Kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba mazungumzo katika taifa letu la Kenya yamebadilika. Na kama yamebadilika, aliyeyabadilisha si mwingine ni naibu wa rais. Amekubali yeye kuwa msemaji na mtetezi wa mtu wa chini. Na unajua hiyo ni kazi ngumu sana, kwa sababu wale mabwenyenye wenyewe hawawezi kumpa nafasi hiyo kirahisi. Lakini wenye nguvu na uwezo ni sisi na Mungu. Na ndio juzi mkaona Kiambaa pamoja na deep state na system, sijui machinery gani, lakini mwananchi aliamua na akasema tutawafunza kwamba sisi ndio wenye nguvu na Mungu juu mbinguni. Zindukeni. Na mimi nashangaa mtu akija, juzi nilikuwa naangalia kwenye TV, natafuta neno gani alilolizungumza na wanapigiwa makofi, halitoki. Ati ho, sijui mtu anabeba pesa na magunia. Sasa mtu akibeba pesa na magunia na si zako, hakukuomba wewe, ya kuwashia nini? Nyinyi mwapiga makofi ya nini kwanza? Badala mumwambie kama yeye abeba pesa na magunia, wewe beba na meli. Kuna vita hapo. Nyinyi mwapiga makofi, mwambie, ambiwe yupi? Ambiwe yupi? Waacha bwana, wasitubebe ufala, tumechoka sisi. Amekosa kazi siku hizi, haja kufungua kadi ya NHIF. Hicho ndo kibarua hicho. Na petrol station watu wenyewe wamejenga, hajafungua yeye. Hivyo nyinyi katika akili zenu mkiangalia kuna uzima pale? Kwa sababu Kiambaa imetuonyesha ya kwamba si ukabila, ni sera na kile anachosimamia naibu wa rais. Na anasimamia, na tumempa idhini awe sauti ya mnyonge, uwache kudeal na mabwenyenye, Your Excellency. Kama uliwapa, uliwasaidia wakapata, na wamekuwa kama mabata wakichocha wanafutia chini. Naibu wa rais, hawa watu wanakuangalia na sisi tunakuangalia. Taifa limekukubali. Hizi stori za kwamba ho akipita hatapewa, tunataka kusema hivi, tutakayemchagua kwa hisani yake atakayekuwa nacho kile kifaa ahandova. Yule tutakayemchagua, yule atakayekuwa amekishikilia ahandova wakati huo ukifika.